Naam, katika habari za ulimwengu, huu ni uchambuzi wa habari za ulimwengu. Haya ni matukio ambayo yameweza kutokea hapa ulimwenguni, ambako hii ni taarifa ambayo tufikia hivi mezani ni hitilafu ya teknolojia yasimamisha shughuli za ndege. Hiyo ni katika kwa kukatika kwa teknolojia katika maeneo mbalimbali duniani kumesababisha mifumo ya tehama kuzimwa na kupelekea utendaji kazi kusimama, ikiwemo huduma za benki na baadhi ya mashirika ya ndege kama Delta na American Airlines, reli na kampuni za mawasiliano ya simu na huduma za kijamii. Baadhi ya ripoti zinaeleza kuwa kampuni ya usalama wa mtandao iitwayo CrowdStrike, ambayo hutengeneza programu ya kuzuia virusi, ilifanya marekebisho ya programu ambayo yalienda vibaya na kuathiri mifumo ya kompyuta. Hii ni taarifa ambayo tumepata hivi punde kabisa hapa mezani, ambapo hitilafu ya teknolojia yasimamisha shughuli za ndege. Na tukielekea kule nchini Marekani, huyo ni Rais Biden akutwa na uviko 19. Rais wa Marekani Joe Biden mwenye umri wa miaka 81 yuko karantini kwa muda baada ya kupimwa na kugundulika kuwa ana ugonjwa wa uviko 19, kwa mujibu wa taarifa kutoka ikulu ya Marekani, White House. Ugonjwa huo unakuja wakati ambao Biden anakabiliwa na shinikizo kubwa la kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais dhidi ya mgombea mteule wa Republiki Donald Trump kutokana na umri mkubwa na utendaji usioridhisha. Taarifa kutoka kule Marekani ambako Rais Biden akutwa na uviko 19. Kenya. Mahakama yasitisha agizo la kuzuia maandamano. Mahakama Kuu nchini Kenya imesitisha uamuzi wa kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja wa kupinga marufuku maandamano ya umma yaliyopangwa na vijana jijini Nairobi. Kanja alipiga marufuku maandamano kwa muda usiojulikana akisema kwamba maandamano yamesababisha sio tu uharibifu mkubwa wa mali bali pia watu wengi kupoteza maisha kutokana na wahalifu kujipenyeza. Ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde kutoka kule Kenya. Mahakama Kuu ya Kenya yasitisha agizo la kuzuia maandamano. Simiyu. Wanafunzi wafariki kwa kuzama kwenye dimbwi kule Simiyu. Wanafunzi wawili wa darasa la 7 wa shule ya msingi Mahaha, halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, wamefariki kwa kuzama kwenye dimbwi la maji wakati wakiogelea jirani na shule hiyo. Wanafunzi hao ni Anna Mayunga mwenye umri wa miaka 14 naye Martha Dickson mwenye umri wa miaka 13, wote wakiwa ni wakazi wa Bariadi. Ni taarifa kutoka kule Bariadi Simiyu, wanafunzi wafariki kwa kuzama kwenye dimbwi kule Simiyu. Na katika michezo na burudani, jicho letu ni katika klabu ya Dar es Salaam Young African ambako wazee wa Yanga wamesema hatumuhitaji Magoma. Ikiwa ni wana wazee wa Yanga wakisikika wakisema kuwa sisi kama viongozi wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam hatumtambui Magoma kwamba ni mwanachama wa Dar es Salaam Young African mpaka pale atakapotekeleza matakwa ya katiba. Lakini kwa ukorofi wa Magoma, sisi kama viongozi wa mkoa hatuzuii kamati ya utendaji ama sekretarieti ya klabu kumpa wanachama Magoma, lakini sisi kama mkoa hatuko tayari kumwona Magoma anakuwa mwanachama kupitia mkoa wa Dar es Salaam. Huyo ni Shabani Mgonja, mwenyekiti wa matawi ya klabu ya Dar es Salaam Young African, tuliweza kumnukuu akiweza kusema.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.